Walitimka mbu hapa kufa mtu. Asubuhi mwenzangu mie kila mmoja alitafuta kituo cha basi. Naongopa. Lakini wanasema Tanzania hii itajengwa na wenye moyo. Nyinyi mliovumilia, sio kwamba labda miili yenu ya chuma mbwa waumi, lakini mliona kuna kazi ya kufanya, kuna jambo la kimaendeleo, mbaki. Sasa mimi nimeona changamoto moja tu. Mimi naamini kutakuwa na changamoto nyingi tu. Inawezekana pengine chakula sio kizuri sana, kwa sababu bwana, ukija kwenye kundi la watu wengi, mimi nilibahatika kwenda jeshini baada ya kumaliza kidato cha sita. Mnapokuwa wengi siku zote, huwezi kupata yale maisha kama ya nyumbani. Kama ulizoea kidogo changu, labda ulizoea tasi kidogo, ulizoea chapati, ulizoea nini, hapa pengine mambo hayo hayapo, au sio? Kwa hiyo lazima kidogo ujibadilishe badilishe. Ulizoea labda aina fulani ya maisha hivi, labda kuamka saa kadhaa, kulala saa kadhaa, Mambo yenu, mazoea yenu yale ya kila siku, ili kuja kukaa pamoja, kujenga ule utaifa. Lakini kwa hapa, kwa maana ya uwilaya, sio watu wametoka kijiji, mtu katoka Bweni, mwingine katoka Jibondo, mnakutana kwa kila kijiji vijana wawili, sio katibu, vijana wawili, alafu wengine, lakini wengi tulichukua Kilindoni kutokana na ukubwa wake, tukawapa upendeleo kidogo. Kilichofuata pale mpaka hii leo kuna lawama mpaka leo hii kwamba mwanangu alikatwa, sijui ndugu yangu alifanywa hivi, nimemfanyia roho mbaya, sijui nini. Ule mchakato sisi wengine hatukuhusika. Mimi nimewakuta vijana kama nilivyowakuta leo hapa, sio? Sasa huo mchakato ulivyoanza huko, viongozi ndio walishughulikia, lakini ukubwa ni jalala. Yakitokea matatizo unaambiwa kwamba labda kiongozi ulimkata ndugu ya mtu. Mara hii tukasema jamani, tunawaomba sana, hebu tanueni ule uwakilishi uwe mkubwa zaidi, ili nini tupunguze lawama. Mimi nilikuwa nafikiri tutapunguza lawama. Mara hii tukasema kila kitongoji sasa tushuke chini, sio? Kitongoji watu wangapi katibu? Wawili. Mafia ina vitongoji 136. Sawa eh? Kila kitongoji watu wawili. Kwa hiyo 136 mara mbili kwanza. Ngapi? 272. Alafu tukasema kila kijiji aongezeke mmoja. Vijiji viko vingapi? 23. Ukijumlisha na 272 inakuwa 300 hiyo. Ha? 95, 295. Kwa hiyo ukichukua ujumbe wa kamati ya utekelezaji na wengine tunafika watu 300. Tulitakiwa hapa tuwe 300. Leo hesabu ya vitu kwa ngapi? 80. Maana yake kuna watu hapa zaidi hawapo. Mara hii naamini hawapo sio kwa sababu nafasi niseme wameshindwa au kutokana na changamoto zilizokuwepo, basi wameona bora wakae pembeni. Kwa hiyo naamini mwaka huu hatutakuwa na lawama, sio?